Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha Multimedia wamelazwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta KNH huku risasi zikiwa zimekwama kwenye miili yao kufuatia maandamano ya siku ya Jumatatu ambapo polisi walitumia nguvu kuwatawanya waandamanaji. Kama anavyoripoti mwanahabari Lennox Sengre, hali ya taharuki iliendelea kutawala chuoni humo siku ya Jumanne huku polisi wakikabiliana na wanafunzi siku kucha. Inadaiwa maandamano hayo yalisababishwa na uamuzi wa uongozi wa chuo hicho kuahirisha mitihani iliyokuwa ianze hapo jana.
Hali imesalia kuwa tete katika chuo kikuu cha Multimedia tangu jana hadi leo, huku wanafunzi wakiendelea kupinga uamuzi wa uongozi wa chuo hicho kuahirisha mtihani iliyokuwa imepangwa kuanza Jumatatu.
Those police must be arrested and the casualties must be, the school must pay for the casualties.
Polisi waliingia katika makabiliano na kukimbizana na wanafunzi ndani na nje ya chuo hicho, huku maandamano hayo yakigeuka kuwa vurugu. Kufuatia ghasia hizo, wanafunzi wawili wamelazwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wakiwa na majeraha ya risasi ambazo bado zimekwama miilini mwao. Victor Kariuki, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, anasimulia jinsi alivyofyatuliwa risasi na afisa wa polisi aliyekuwa amevaa mavazi ya kiraia. Hadi sasa risasi hiyo bado imekwama karibu na uti wa mgongo. Maandamano hayo pia yalimwacha Abubakir Fugisha, mwanafunzi wa mwaka wa tatu, akiwa na majeraha kadhaa ya risasi, huku moja ya risasi ikiwa bado imekwama kooni mwake. Kikosi cha maafisa wa polisi kilichokuwa kimetumwa chuoni humo siku ya Jumatatu kilionekana kikiwafyatulia wanafunzi risasi moja kwa moja. Aidha, wanafunzi wa kike ambao hawakuwa na silaha wala kuonekana kuwa tishio hawakusazwa katika vurugu hizo.
We cannot do our exams tomorrow. Number one, there's unrest within the students. Number two, the reason why we cannot do exams tomorrow, we want to ask ourselves, who is running the institution? When the chair of councillors are meeting separately and the VC is not aware, then who is running the institution?
The situation is under control. We want the administration to help in facilitating those students as we looking for way forward.
Swali linaloibuka sasa ni iwapo mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA imepoteza makali yake katika kuwajibika kwa maafisa wanaokiuka sheria. Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Kwingineko, serikali leo imefanya mkutano na wadau ili kujadili ongezeko la visa vya vurugu.